Kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Baada ya mchezo huo, mwenzangu Super Sub Andrew Masale amezungumza na kocha wa timu ya Mbao FC kuhusiana na dakika 90 za mchezo huo, hali kadhalika meneja wa Wekundu wa Msimbazi Simba na golikipa wa kikosi cha Mbao FC.
Of course sio matokeo mazuri ukilinganisha na ambapo tupo, lakini mpira umeisha, tumekubali matokeo, tumepoteza. Kwa hivyo tunahitaji kuangalia mechi inayofuata, sio?
Simba wapi pengine waliwazidi?
Mimi nafikiri hakutuzidi ukilinganisha mpira tulivyocheza. Nafikiri mpira uko equal, lakini unapocheza na timu kama hizi experience, wachezaji ambao experience, ukifanya makosa wanakuhukumu tu. Tumefanya makosa mawili, wametuhukumu, wamewin game.
Katika kipindi cha pili walionekana kupotea eneo la katikati, pengine ukuliona hili ukaweza kutumia fursa ile pengine kupenyeza ukapata bao la pili.
Mimi nafikiri tulikuwa tuko sawa kwa sababu tuliamua kuataki zaidi. Kwa hivyo unaposhambulia lazima kutakuwa kuna gaps. Kwa hivyo nafikiri tulikuwa sawa na ndio maana kipindi cha pili tumeweza kuscore goal na tumeweza kuataki zaidi kuliko kipindi cha kwanza.
Asante sana Medi Morocco. Meneja wa timu ya Simba namuona hapa Patrick Rweyemamu. Mchezo malizika, mmechukua alama tatu kwa ushindi wa goli 2-1. Pengine hii mmeipokeaje Simba mkichukua alama tatu Mwanza kabla mchezo wa pili dhidi ya Las Jumapili?
Kwanza ni jambo la heri, jambo la heri na kushukuru kwamba tumeongeza wigo wa pointi, kwa maana kwamba tumepata point tatu, ingawa mchezo ulikuwa na changamoto zake, uwanja na hatukuwa fiti kiasi hicho, lakini jambo la kushukuru Mungu ni kwamba tumeweza kupata point tatu. Tunaangalia mechi inayofuata dhidi ya Alliance.
Asante sana Patrick Rweyemamu, meneja wa timu ya Simba. Msikilizaji, nikiteta naye hapa juu ya mustakabali wa mchezo. Goalkeeper Makanga, mchezo malizika kwa Basa Radio 1. Pengine mchezo wa Simba hii leo unauzungumziaje kama kipa wa timu ya Mbao?
Mchezo ulikuwa mzuri na ulikuwa mgumu kama ulivyoweza kuona, tulijiandaa kwa ajili ya kushinda, lakini haikuwa bahati. Nadhani wao wamepata nafasi wameitumia, si nafasi tulizopata nyingine tumezikosea, tumekosa, lakini all in all tunaenda kurekebisha. Mwalimu ameona makosa, nafikiria atarekebisha mchezo unaofuata tuweze kupata matokeo mazuri.
Umekuwa mzuri sana katika mchezo hii leo, ukiokoa michomo mingi sana. Pengine kulikoni katika shuti ambayo ilipigwa na Hassan Dilunga lilikuwa refu sana kiasi kwamba
Nafikiri ni maandalizi tu ambayo tumekuwa tumeyafanya, na ile ni bahati mbaya ambayo inatokea kukosa kwenye position dakika moja ya mchezo, wenzako wanatumia nafasi hiyo hiyo ambayo wewe ume lose position, wana score kama ilivyotokea. Yani ni bahati mbaya tu ambayo haikuwa amepiga kwa sababu ameona niko long position, hapana, ila amepiga kwa sababu alikuwa amepata nafasi ya kupiga. Unajua.
Haya, huyo ni golikipa wa kikosi cha Mbao naye akizungumzia kuhusiana na goli lililofungwa na Hassan Dilunga. Wanasema wenyewe goli la kuombea mkopo ni nje ya 18. Na umemsikia kocha Hemed Morocco pia hapo, kocha ya kikosi cha Mbao FC akizungumzia mchezo huo na kukiri kwamba kuna makosa ambayo wameyafanya na wenzao wameyatumia, ndio maana wameshindwa kupata matokeo mazuri nyumbani katika uwanja wa CCM Kirumba hapo jijini Mwanza. Na sasa nielekee huko Mwanza, mwenzangu Amri Masare yupo na Mabere Makubi. Mabere Makubi, wewe ndo mwenyeji hapo katika jiji la Mwanza. Mara baada ya mchezo huu, kona za mitaa ya jiji la Mwanza wanasemaje huko mitaa ya Mwanza huko, mkiwa mpo hapo katika maeneo ya uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza? Mabere Makubi, kwanza tuambie watu wanasemaje huko baada ya mchezo huu?
Asante sana Haridi Msabaha, kama unanisikia hivi sasa, tupo pembezoni kabisa mwa uwanja wa CCM Kirumba ambako muda mfupi uliopita kulikuwa na mtanange kati ya timu ya Mbao FC na timu ya Simba ya jijini Dar es Salaam. Kikubwa hapa ni tu kwamba mashabiki wamepokea haya matokeo. Kwa upande wao mashabiki wa Simba wanasema matokeo yanaridhisha kwa sababu tayari wamepata alama tatu muhimu. Lakini pia kwa upande wa Mbao nao wamesema mchezo kwa hakika ulikuwa ni mgumu sababu walikuwa wanacheza kwenye mazingira ambayo ni magumu, ukizingatia kwamba uwanja ulikuwa umejaa maji na ni kufuatia mvua iliyonyesha ile mchana. Na kwa upande wangu labda tu niseme kitu nilichokiandaa ni kwamba mabao haya ya Wekundu wa Msimbazi, kama mlivyojuzwa hapo awali ni kwamba yalifungwa na Hassan Dilunga HD dakika ya 41, ambaye aliachia shuti kali iliyombabaisha mlinda mlango ambao Abdalla Makanga, na timu hizo zilikuwa na mapumziko, Simba ikiwa mbele kwa bao 1-0. Lakini pia alikuwa ni Jonas Mkude aliyeandikia bao la pili timu yake ya Simba baada ya kuunganisha mpira wa kona.
uliopigwa na Ibrahim Hajibu mnamo dakika ya 46 kipindi cha pili. Mbao walipata bao la kufutia machozi dakika ya 53 kupitia kwa Waziri Junior. Baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi Ali Simba kutoka Geita kuashiria kumalizika kwa dakika 90 za mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wamepata wasaa wa kuzungumzia mtanange huo ulivyokuwa. Na alikadhalika pia nimezungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba na haya ndiyo maoni yao. Na hapa pembeni yangu yupo mmoja mashabiki ambaye tuko naye hivi sasa katika kipindi hiki cha michezo cha Radio 1.
Kwa jina naitwa Fabiani Matias, nimefurahishwa sana matokeo ya Simba, nimepata furaha sana. Nashukuru sana, naomba waendelee kuwa na moyo wa kuwa na hali kama hiyo ya uendeleaji ya ushindi mkubwa huo. Asante sana.
Na labda kwa upande wenu sasa kama Simba mnalizika na matokeo haya ya mabao 2-0, mabao 2-1, ukizingatia kwamba Simba walikosa mabao pia katika dakika za mwisho mwishoni?
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeyapata kwa matokeo hayo ni mazuri, na tunazidi kumwomba Mungu tuendelee kupata ushindi kadri ya timu zinazokuja mbele yetu.
Naam, huyo ni mmoja wa mashabiki wa timu ya Simba hapa jijini Mwanza ambao wametoa tathmini yao baada ya kumalizika kwa mchezo huo ambao umemalizika kwa timu ya Simba kuongoza kwa mabao 2 dhidi ya Mbao ambao wamepata bao 1.
Asante sana, asante sana Mabere Makubi. Basi hapo jijini Mwanza, mara baada ya mtanange huo mkiwa mnapiga zenu sharubati na mwenzako hapo Amri Masare pembezoni mwa uwanja CCM Kirumba jijini Mwanza.
Dimbani weekend iliyopita na kwa upande wa Simba wamefanikiwa. Kanda ya Ziwa imekuwa ni ngumu sana kwa vilabu vya Simba na Yanga mara nyingi, mara chache sana kwenda kuibuka na pointi zao 6, hasa katika dimba la CCM Kirumba, yani kucheza mechi zote mbili.
Yeah.
Kipindi kile kulikuwa na Toto
Alikuwa anasumbua na hata Mbao kwa misimu takriban miwili iliyopita kidogo alikuwa anasumbua kama nakumbuka.
na ndio.
Yanga kocha mwenye Zahera nafikiri alikuwa kocha wa kwanza kwenda kuondoka na alama zote tatu tangu Mbao wakiwa wamepanda, lakini pia vile vile hata kocha Patrick Aussems kama nakumbuka nzuri, msimu wake wa kwanza alifungwa pale na Mbao. Kwa hiyo mara zote timu hizi kubwa za Simba na Yanga kwa miaka ya karibuni zinavyoenda jijini Mwanza imekuwa kidogo ni ngumu kuona timu inaondoka na alama zote sita. Kwa hiyo huwa tunazungumza nyanda za juu kusini, hasa jijini Mbeya kwa Tanzania Prisons na Mbeya City kuondoka na alama zote sita ni kama inakuwa ni eneo la kuhakikishia eneo zima la ubingwa hasa kwa timu hizi, lakini pia kwa Mwanza kwa siku za karibuni ilikuwa hivyo, lakini ukitazama ni Mbao inaonekana kidogo ambayo bado haijakolea, haipo sawa, sio Mbao ambayo tumezoea kuiona. Lakini pia hata kwa Alliance tunajua nao pia mambo yao hayapo vizuri sana, hasa msimu huu benchi la ufundi tumekuwa wanaingia na kutoka, sasa timu ipo chini ya Fred Felix Minziro, nafikiri takriban ni kocha watatu kwa upande wa Alliance, kwa hiyo pia hawapo sawa sana. Kwa Simba pressure ilikuwa kubwa sana kwao na ilikuwa ni kwenye game, ilikuwa kama nakumbuka nzuri, kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa, ilikuwa ni Ijumaa ile kama sio Alhamis, tulizungumza kikosi cha Simba hasa namna ambavyo mwalimu alikuwa anabadilisha sana kikosi. Tukazungumza kwamba kuna kikosi cha mechi yao kabla kwa mechi yao na Mbao, kikosi chetu tulisema kwamba hiki ni kikosi ambacho ulikuwa ukikitizama licha ya zile komenti za mashabiki wao kwamba hii ndio inastahili kuwa timu ya kwanza, lakini hata kwa picha ile ya kawaida, kwa maana kwamba ule muunganiko wa timu, kuna eneo kubwa sana kikosi ambacho kimecheza mechi hizi mbili za Mwanza cha Simba ni asilimia 60 mpaka 70 ni kile ambacho kilikuwa eneo kubwa sana cha msimu uliopita, kwa maana kwamba ukimchukua mchezaji Nyoni na Wawa, ilikuwa ukimchukua Mkude, ukimweka pia mchezaji kama Chama kwenye eneo la midfield pamoja na Meddie Kagere, lakini pia vile vile hata Mohamed Hussein Tshabalala ambaye game zote hizi mbili naye pia amepata nafasi ya kucheza, Shomari Kapombe. Kwa hiyo ukija kutizama anakuwa ni Shiboub, labda Francis Kahata, labda ndio wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni wapya, lakini eneo kubwa wachezaji wengi ambao walikuwa wanaunda kikosi cha kwanza cha msimu uliopita kile cha Wawa, Nyoni, si ndio? Tunamzungumza Kapombe, tunamzungumza Mkude, tunamzungumza Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo pia alikuwa anakuja mtu kama Kotei kwenye midfield, John Bocco wakati yupo fit pamoja na Emmanuel Okwi. Kwa hiyo hiki ndio kikosi ambacho kimecheza mechi za kanda ya Ziwa, ambapo kuna maeneo mengi sana ulikuwa unaona kuna maelewano ya timu, namna ambavyo timu ilikuwa inatembea, lakini hata zile individual brilliance. Kwa upande wa Francis Kahata pamoja na Shiboub ni maingizo mapya, ambapo Kahata alikuwa anahitaji tu time, tunaona tayari ameclick, yupo kwenye ubora wake kama tulikuwa tunamuona yupo kule Gor Mahia. Ukimwangalia Shiboub tangu game yake ya kwanza tayari anaonekana kuwa yupo na kitu. Kwa hiyo binafsi pia naamini kwa sasa Kwenye hiki kikosi ambacho kinacheza hizi mechi mbili za kanda za pale kanda ya Ziwa, naamini ni maeneo machache tu ambayo mwalimu anaweza kuwa anafanya rotation.
Ya Ziwa. Naam.
Sana sana nafikiri kwenye eneo la midfield na sio kiungo cha chini, labda kwa Mkude, sana sana kwa hao viungo wa pembeni, kwa maana kwamba eneo ambalo Kahata amekuwa anacheza, eneo ambalo Dilunga amekuwa anacheza, kuna muda Deokanda amekuwa akiingia au Miraji Athumani anapokuwa fit anaweza kawa anaingia. Na bado kwa upande wa Kagere nafikiri anahitaji twin, mtu wa kuwa anamsupport pale, kwa sababu muda mwingi akiwa anacheza yeye kama yeye anaonekana kuwa yupo isolated, kwa sababu watu ambao wanapatana nao pale juu wanakuwa wanacheza wide muda mwingi zaidi.
Okay, ni kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Yanga, Tiga na wako safarini wanaelekea Singida.
Yes.
Na ukizungumzia Yanga tunamzungumzia Azam pia ambaye anaondoka kesho.
Naam.
Hizi timu ambazo tunazitaja ni farasi wengine wawili nyuma ya Simba ambao ndio mabingwa watetezi, si ndivyo?
Naam.
Kwa namna ambavyo display kwa wiki iliyopita, unaona ni washindani halisi kwa Simba?
Yeah, ni washindani actually, washindani. Cha msingi tu ambacho naweza kukiona kutoka kwao kana kwamba timing yao imekuwa si nzuri, kwa sababu mwenzao anakuwa na idadi kubwa ya mechi za kushinda katika michezo ambayo anaicheza, wakati ambao wao wana struggle kwa maana ya kufukuzia pale. Sasa tunapozungumza kwamba ligi na ushindani, hasa kwa hawa tena, umesema farasi wawili nyuma ya huyu, yani wale contenders wetu watatu tulionao.
Yeah.
Unajua ligi Tanzania bara kama imegawanyika.
Imegawanyika matabaka.
Yes, hawa watatu na siku zote wamekuwa washindani kwenye nafasi ya ubingwa. Sasa huwa kuna muda wanapishana sana, kuna muda wanapishana sana. Kwa hichi ambacho kimeonekana juzi ni kwamba katika mechi za weekend hii ni kwamba mbio zile huenda zikamrahisishia sana Simba Sports kutoa ubingwa, kwa sababu anatengeneza gap kubwa dhidi yao la point, kitu ambacho si kizuri kwa wale ambao wanashindana.
La pointi.
Lakini wapo wale ambao wapo katika maisha ya ushiriki wao wa ligi kuu Tanzania bara inajulikana. Sasa kama wataendelea kuruhusu gap kubwa, basi inaweza ikawa shughuli pevu kwao, na bahati mbaya sana hawa wawili wanakwenda mikoani kwa wakati uliopo, mwenzao anarejea mikoani akiwa ana pointi zake 6 kibindoni, ambapo ameonekana kucheza vizuri pia kule ugenini.
Kwa sita ya kabisa.
Kwa hiyo ni jambo la kuweza kujituni ndani ya timu yako, huko unafukuzia matokeo ya mpinzani, unaenda nao sambamba. Kinyume na hapo, huenda ikawa dhahama kwao, au tukaona tunapata bingwa mapema kabla ya ligi kubakiza mechi kadhaa.
Mapema. Okay, huyu ni Tiga na Lukinja, nipo na Ibrahim Kasuga yake pia ZR7 yupo hapa. Tunaangazia taarifa za michezo tukiwa bado kunako gredi ya taifa. Naitwa David Kampista. Lakini kuna taarifa kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani kuhusiana na kuundwa kwa kamati mpya ya mashindano. Ikumbukwe hivi majuzi tu Yanga ikiwa bado ina struggle, kuna changamoto nyingi sana zinaendelea ndani ya klabu hiyo. Mara leo kuna kamati ile ya saa 72 ambayo inatajwa kuwa inaketi kuhusiana na sakata la kocha wao Luki Eymael, si ndivyo? Lakini pia ghafla vivu jioni hii tuliambiwa kwamba kamati zile ambazo zilikuwa zimeundwa zimefutiliwa mbali. Leo imeundwa kamati mpya ya mashindano. Kuna nini nyuma ya pazia? Kuna pressure, kuna watu wanafanya mambo yao pasipo kushirikiana na wengine, alafu wakijigundua wamekwama ndio wanarejea. Lakini zipo taarifa kutoka ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Lakini pia leo tuna wengi sana uwanja mpana kunako viwanja vya mbele. Kipi kimetokea weekend iliyopita? Lakini kwenye tennis tunafahamu Serena Williams amechapika leo.
From behind, not a typical 4-4-2 with long balls. No, they try to play, and I like that because football is developing. Even sometimes you find bad pitches, but they do their best to develop a technical play. That's how football should be played, in my opinion.
Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sven Vandenbroeck akizungumza nasi. Lakini kwa upande wa nahodha na mshambulizi wa Simba John Raphael Bocco amezungumza nasi mara baada ya kupata matokeo kule kanda ya Ziwa, lakini akizungumzia kuhusiana pia na afya yake kwa sababu alikuwa nje ya dimba kwa kipindi kirefu fulani kabla ya kurejea hivi karibuni.
Na kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kurudi salama leo. Pia tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia pointi 6 ambazo tulienda kuzitafuta Mwanza. Zinatuweka katika nafasi nzuri ya kuzidi kuwa na ushindani mzuri kwa wapinzani wetu katika ligi. Nawashukuru pia wachezaji wenzangu na sana kwa mashabiki wetu waliweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kutupa sapoti na kuweza kupata hizi pointi 6 kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa tumerudi nyumbani, tunaangalia mchezo unaokuja uliokuwepo FA. Tunaheshimu wapinzani wetu, tunajua ni timu nzuri, lakini tunaenda Ili tuweze kuvuka katika hatua hiyo na kwenda hatua nyingine. Kwa ujumla nimshukuru Mungu, sasa hivi niko katika afya nzuri, nishapona, nimeshajiunga na wenzangu. Kwa hiyo kikubwa naamini tunaelekea kwa pamoja kama timu kupambana ili kuweza kufikia malengo ya timu yetu kwa msimu huu. Naamini tuna timu nzuri, tuna timu yenye ushindani, tuna wachezaji wenye uzoefu pia na wengine vijana zaidi. Tuna morali nzuri katika timu. Kwa hiyo naamini kwa msimu huu tutafanya tu vizuri, tutafikia malengo tuliokuwa tumejiwekea.
Huyu ni nahodha wa kikosi cha Simba akizungumza mara baada ya kuwasili hapa jijini Dar es Salaam wakitokea kule kanda ya Ziwa jijini Mwanza. Kumbuka Simba inaendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu kwa kujikusanyia alama 42 na baada ya kuwasili Dar es Salaam wataanza maandalizi ya mchezo wa kombe la shirikisho ambao utawakutanisha dhidi ya Mwadui mwishoni mwa wiki hii. Tukitoka mitaa ya Msimbazi tuelekee Chamazi ambao mabingwa wa kombe la shirikisho Azam FC kesho wataelekea mkoani Shinyanga kupitia jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania bara dhidi ya Mwadui utakaonguruma kesho kutwa Januari 22 mwaka huu. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Jafar Idi Maganga amesema kwa ujumla maandalizi ya kuelekea kwenye mpambano huo yamekamilishwa leo jijini Dar es Salaam na wanaimani mambo yatawanyokea watakapokuwa huko mkoani Shinyanga.
Niseme kwamba kikosi kiko vizuri na leo tumefanya mazoezi ya mwisho katika kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya timu ya Mwadui, lakini tunatarajia kwamba timu itaondoka Dar es Salaam kesho kuelekea Mwanza hadi Shinyanga kwa ajili ya mchezo wetu unaokuja dhidi ya Mwadui mnamo tarehe 22. Ni mchezo mgumu na ni mchezo wa ushindani, lakini tunakwenda kupambana. Sasa hivi kila mechi ni fainali, kwa hiyo ili uweze kuwa kwenye safe side lazima upambane na uweze kufanya vizuri katika kile ambacho kinatukabili. Lakini niwaambie tu kwamba tuna baadhi ya wachezaji ambao hawajaonekana wamerejea tena, akiwepo Agrey Morris ambaye ni kapteni wetu, yeye alikuwa na msiba wa mkewe, ameshaanza mazoezi na wenzie. Lakini Mudathiri haya amekwenda nje ya nchi kwa ajili ya majaribio, tutakwambieni baadaye kwamba ameenda nchi gani na timu gani ambayo amealikwa huko. Mchezaji Baraka Yusuf Abedi, yeye ni majeruhi wa muda mrefu na anaendelea kupata tiba, lakini mchezaji wa Azam Football Club, kumekuwa na maswali mengi watu wakimuuliza kwamba Mbaraka yuko wapi, Mbaraka yuko wapi? Lakini Mbaraka ni mchezaji ambaye ni majeruhi, tunatarajia kwamba sio muda mrefu naye atarejea kikosini.
Jafar Idi Maganga mbunifu, huyu ni afisa habari wa klabu ya soka ya Azam FC. Wakati Azam wenyewe wakitarajiwa kuondoka hapo kesho, kikosi cha Yanga kipo njiani kuelekea mkoani Singida kwa ajili ya mtanange wao wa kesho kutwa pia dhidi ya Singida United utakaopigwa uwanja wa Chief Liti hapo mkoani Singida. Tunazungumza na afisa habari wa wanajangwani hao Hassan Bumbuli, hali ikoje mpaka hivi sasa kwa timu yao ya Yanga?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kikosi kiko vizuri na kikosi kimeondoka leo asubuhi kikiwa na wachezaji 20 na viongozi 9 wakiwemo 7 wa benchi la ufundi, na hivi ninavyozungumza na wewe jioni hii wanakaribia kufika Singida kwa sababu wameondoka asubuhi na mwendo wanaokwenda sio wa kukimbia sana kutokana na hali ya barabara na vitu kama hivyo, gari haitakiwi kukimbia sana. Kwa hiyo wataingia jioni hii na kesho watafanya mazoezi kwenye uwanja wa Namfua. Tunaingia kwa tahadhari kubwa sana tukijua kwamba timu imetoka kupoteza mechi mbili mfululizo na mechi hizo zilikuwa muhimu sana. Kwa hiyo tunataka turejeshe momentum yetu kwa kushinda mchezo dhidi ya Singida, lakini pia pamoja na mambo mengine tuweze kuja kushinda mchezo wetu wa kombe la FA, kwa sababu tunajua kombe la FA ndo ambalo linatoa mwakilishi mmoja kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tumewekeza nguvu kubwa sana, mwalimu amewekeza nguvu kubwa pia kuhakikisha kwamba anarekebisha makosa ambayo